Yes, moja kati ya video ambayo ina trend mtandaoni Instagram ikionyesha Harmonize akienda katika gari lake akichukua kitita cha pesa na kuweza kumpatia Mwijaku ambaye alifika nyumbani kwake Harmonize kuweza kumtembelea, stuff like that, lakini kwamba tukumbuke kwamba Harmonize hii leo ana show yake, so ni dhahiri kwamba Mwijaku alifika mapema pale nyumbani kwa Harmonize. Then pale kuna video inaonyesha kwamba Mwijaku akimwambia Harmonize kwamba lazima atafika leo katika show yake, mara baada ya Harmonize kumuuliza kwamba si utakuwepo hapo jioni? Yes, Mwijaku naye akajibu kwamba unauliza taarabu Pemba. Yes, ni dhahiri kwamba Mwijaku tayari amesharejesha upendo na furaha tena kwa Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kutoa ngoma akisema kwamba hataki machawa, hamtaki Baba Levo, hamtaki Mwijaku, hamtaki Hechi. So sasa hivi ni watu ambao tayari wamesharejea pamoja na amani imeweza kuonekana, lakini pia Mwijaku ni mtu ambaye anacheza triangle, nikimaanisha pande tatu. Anacheza kwa Harmonize, anacheza kwa Diamond, anacheza kwa Alikiba. So ni mtu ambaye ashazoea kucheza triangle, nikimaanisha kwamba anatumia triangle kuweza kujipatia maokoto yake kama unavyoona hapo Harmonize akimpatia Mwijaku kitita fulani, so chini ya 100,000 au 200,000 hivi. Alafu namuona Harmonize akiondoka zake ndani huku akimtakia kwamba kesho tukutane kesho, tukutane kesho.
Eh bwana, wasanii wanavyokuwa wanavyo show love, wanavyo show love, wanavyo show love kwa wasanii wenzao. Ndio wasanii watakiwa tuishi hivi kwa umoja, yani tunapendana.
Kuchukua hela uondoke.
Mimi sema si ndugu yangu. Bwana umeona tuna show love. Bwana ndugu yangu huyu saizi nimekota zako mafuta. Bwana hizi zimetoka China, eh? Zimetoka China, eh? Hizi zimetoka China. Ah! Bwana kwenye kasri hili.
Bwana kesho mzee.
Bwana see you.
Baadaye tutakuwepo.
Nakuwa kwenye show nauliza taarabu Pemba tena, see you my brother.